Wanajeshi wa NATO huenda wasiwe tayari kwa aina yoyote ya vita vya Arctic dhidi ya Urusi. Wanajeshi wa NATO wanaweza wakaumizwa vibaya katika eneo la Arctic, miongoni mwa eneo ambalo lina baridi kali. Wakati NATO inaweza kuwa na hamu ya kupambana na Urusi katika eneo la Arctic, wengi wa askari wake hawana utaalamu muhimu kwa ajili ya kuishi katika hali mbaya kama hiyo. Ingawa vikosi vya NATO hushiriki mara kwa mara katika mazoezi katika eneo hilo, wengi bado hawajajiandaa kwa hali mbaya ya maisha ya Arctic. Gazeti la The Sun linaripoti likimnukuu Mina Alenda, mtafiti katika taasisi ya masuala ya kimataifa ya Finland. Anasema, si washirika wote wa NATO wana uwezo unaohitajika na ambao unaweza kufanya kazi katika mazingira ya Arctic na hali ya hewa, Alexander alisema. Oscar Rosengren wa kampuni ya kibinafsi ya kijasusi ya Uingereza ya Grey Dynamics anaeleza kwa mapana akisema kwamba mithali katika eneo la Arctic kwa njia yoyote ni eneo ambalo halina joto kali, hali mbaya ya hewa na ukatili wa asili. Wanajeshi wengi wa kawaida wanakosa mafunzo ya kutosha. Uzembe kama huo bila shaka utaleta matokeo mabaya na kwamba NATO itaaibika katika mapambano dhidi ya Urusi. Ingawa NATO ina nchi zaidi ya 30, lakini ukweli ni kwamba wanajeshi wake hawana mafunzo katika mapambano katika maeneo kama hayo, Rosengren alisema akionyesha dhahiri wasiwasi huu. Hata hivyo, haujaizuia NATO kuongeza uwepo wake wa kijeshi katika nchi za kaskazini kama vile Ufini na kutishia mipaka ya Arctic ya Urusi bila kujali matarajio ya kupeleka wanajeshi wao kuangamia katika nchi hiyo iliyoganda kutokana na mabarafu na baridi kali. Hata hivyo, moja kati ya eneo muhimu ambalo linatajwa Urusi ina uwezo wa kupambana ni nyakati za baridi kali, na Urusi ina uzoefu wa mapambano katika vita vya baridi kali. Inaelezwa katika historia nyakati za mapambano katika vita vya pili vya dunia, wakati Urusi ikipambana na Ujerumani ya Adolf Hitler ya enzi ya Unazi. Urusi ilipambana nyakati zote, lakini katika nyakati za baridi ni Urusi nyingine kabisa ambayo iliweza kuliharibu jeshi la Ujerumani na kumshinda Adolf Hitler. Na hii imebaki kuwa historia katika miongoni mwa wanachama wa NATO, namna ambavyo wanaijua Urusi. Lakini pia Urusi imejijengea umaarufu katika mapambano nyakati zote za baridi na hata za joto. Katika kipindi ambacho wameshuhudia Urusi ikishambulia vibaya Ukraine katika vita vya tangu Februari mwaka 2022, nchi za magharibi pamoja na NATO zimeshuhudia namna Urusi ilivyokuwa ikifanya vibaya nchi ya Ukraine katika nyakati za baridi, ambapo Urusi iliweza kushambulia vibaya na kuua wanajeshi wengi wa Ukraine, lakini pia ikianza katika miundombinu ya nishati ya umeme na baadaye kuwageukia wanajeshi ambao wapo katika mstari wa mbele wa mapambano, na ndio miongoni mwa sababu zilizosaidia Urusi kutoa maeneo karibia manne ambayo ni sawa na asilimia 20 ya taifa la Ukraine. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo, kutakuwezesha kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.